Basi karibu ili tuweze kusikiliza neno la Mungu wetu. Welcome dada, welcome kaka, welcome wapendwa. Mungu amebariki ninyi nyote ambayo mmekubali kuacha muda huyu mbele ya Bwana. Mungu amebariki wote ambayo mmekubali kabisa kumpatia Mungu wakati huyu. Kwa ukweli usiseme kwamba si muda mzuri wa kusikiliza neno la Mungu. Usiseme kwamba uko busy, uko na kazi sana. Tafadhali nitakuomba kwa upendo wa Mungu, ikiwa kama unampenda Mungu, tafadhali chukua muda huyu na usikie neno hili. Unaweza kuwa asubuhi, unaweza kuwa jioni, unaweza kuwa uko kitandani. Chukua muda huyu, ni mzuri. Siku ya leo uweze kuwa pamoja na Kristo. Ni muda mzuri ambayo Mungu aliandaa kwa ajili yako. Nitakuomba tusome pamoja nami katika kitabu cha Isaya sura 6 mstari wa 8, na kichwa cha neno letu la leo inasema vitu sita ambavyo vinaweza kuonesha ama kumtaja Mkristo wa kweli au mtu ambaye aliyeokoka. Utamjua kwa vitu gani? Bali siku ya leo kuna vitu sita ambayo tutaenda kuongea. Inaweza kuwa mrefu, bali naamini kwamba kwa uwezo wa nguvu ya Roho Mtakatifu haiwezi kuwa muda mrefu, kwa maana vitu vizuri havionekanaki kuwa vingi, havionekanaki kuwa na muda mrefu. Bali kwa kweli nitaomba kabisa Roho Mtakatifu wa Mungu awe pamoja nawe, aweze kukugusa na uweze kukupatia nguvu ya kupokea neno hili. Mungu wangu, nimekukaribisha na nimekemea roho zote za distraction, nimekemea roho zote za kuzubalisha, nimekemea roho zote za kutosha watoto ya Mungu katika uwepo, nimekemea roho zote za kutosha watu katika uwepo wa Mungu. Baba, nimekaribisha uwepo wako, nimekaribisha nguvu za mbinguni, nakaribisha Roho Mtakatifu apate kutawala, apate kutawala, apate kutawala, apate kutawala. Roho Mtakatifu tawala ndugu yangu, Roho Mtakatifu tawala rafiki yangu, Roho Mtakatifu tawala ndugu yangu, Roho Mtakatifu tawala yule yote ambaye eko nanisikiliza kwa hiyo dakika. Baba, nimeomba katika jina la Yesu Kristo, tawala nyumba ya kila mmoja ambaye amekubali neno hili. Mungu wangu, nimejua ya kwamba mkono wako si mfupi, ndiyo maana nimekuomba Bwana, mguse ndugu yangu, gusa maisha yake, gusa hitaji lake, gusa nyumba yake, gusa watoto wake, gusa mke wake, gusa mipango yake, gusa kazi yake, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimekemea roho zote zinaweza kumwangusha chini asiendelee kimaisha kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu mzima, Mungu wa baraka, Mungu wa uwezo na Mungu mwenye nguvu. Naomba tembelea kila mmoja ambaye amechukua muda huyu, mubariki Baba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama uko unanifuata sema amen. Na Mungu wetu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo akukumbuke mahali uko na akubariki zaidi. Basi chukua muda, fungua akili yako na roho yako ili tupokee neno la Mungu. Dada, mbele ya mimi kusoma ama kuhubiri, nitakuomba kabisa, pokea neno hili kwa samani. Samani cela veut dire importante, iwe ya samani sana kwa maisha yako. Usikamate kwa kikawaida, bali ukamate kwa kama vile mtu amekuletea dhahabu, utaichukua na mikono miwili ili isipotee. Haleluya! Basi tutasoma katika kitabu cha Isaya sura 6 mstari wa 8. Nasoma katika jina la Yesu. Kisha nikasikia sauti ya Bwana ilisema, nitamtuma nani? Na ni nani atakayeenda kwetu? Nami nikasema mimi hapa. Acha nisome tena kwa usikilivu mwema. Isaya sura 6 mstari wa 8. Biblia inasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana ilisema, nitamtuma nani? Nami atakayeenda kwetu? Nami nikasema, mimi hapa, unitume. Dada mpendwa, na wewe kaka, wakati uko unanifuata, kufuatana na neno la leo, kichwa ya kwanza inasema Mungu anatafuta ni nani ambaye Mungu atakaye mtuma. Ndugu yangu mpendwa, kama vile kwa mahubiri ambayo iliyopita niliweza kuambia mtumishi wa Mungu ni nani, na hata tukaenda kufikia kiwango tukapata jibu ya kusema kwamba sote tuko watumishi wa Mungu. Wakati unampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unakuwa mtumishi wa Mungu, na hakuwezi kuwa kitu ndani mwako kinaweza patikana cha kuweza kusema hapana Bwana. Wakati Mungu anakuhitaji, ukishamkubali Yesu, vyote vilivyo ndani mwako vitakuwa tayari kusema ndiyo Bwana, mimi hapa na unitume, nitaenda pote utakavyosema nami Bwana. Ndugu mpendwa katika Bwana, bali kwa maneno la leo nitakwambia kwamba Mungu anapenda kutuma yule aliye mkamilifu na mwaminifu kabisa. Kama wewe ni mwaminifu, ninaamini kwamba neno la leo litakubariki. Na hata kama haujamwamini Mungu, ujue kwamba neno hili siku ya leo itakubariki. Bali nitakusihi sana kwa upendo wa Mwenyezi Mungu, usikuwe disconnected, usiache mahubiri ya leo ikupite na ufanye vitu vingine. Usiwe kama Martha. Wakati Yesu aliingia kwao, Yesu alikuwa akihubiri na Martha akaenda kufanya kazi nyingine. Baadaye Yesu akisema, Martha, umehangaikia vitu mingi, bali ndugu yako Maria amechagua fungo mzuri, na wewe nitakuomba Mungu akubariki upate kuwa kama vile Maria ambaye amechagua kukaa miguu ya Yesu na kusikiliza neno la Mungu. Haleluya! Baba akukumbuke. Nimekwambia kichwa cha leo inasema ni na vitu sita ambayo vinakamilisha. In English we say that, Mkiingereza inasema 16 things that identify or qualify a true Christian, a true believer. Vitu sita ambavyo vinaweza kufanya mtu akwe qualify, mtu ambaye kitu vinaonesha kuwa Mkristo wa kweli. Nilichagua hapo kuna vitu sita. Na kwa hivyo tutaangalia ni vitu gani ambayo vinaweza kuhakikisha nani kuwa Mkristo au ni nani mwaminifu wa kweli. Kwa ukweli, wewe ambaye uko unanisikiliza, wewe ambaye uko unanifuata, ni kweli unajua, na watu wanasema kwamba wewe ni Mkristo na ni kweli umekamilika. Ni maybe kwa sababu wamekuona ukienda kanisani, au ni kwa sababu wakikuona siku ya Mungu ukachukua Biblia yako. Inawezekana unaweza kuwa unaenda kanisani bali haujaokoka bado. Sababu nimejua ya kweli na ni ukweli, kuna watu wengi sana siku hizi za mwisho, kama hivyo Biblia inasema siku za mwisho, watu wengi wameingia kanisani ni kwenda kujaza viti tu. Wameenda kujaza viti na hawaelewi ni kitu gani kinawaleta huko kanisani. Kuna watu wanachukua Biblia na hawajui sababu gani wanapashwa kusoma neno la Mungu, na hiyo ni tatizo sana. Ndiyo maana watu wengi wameacha hata kwenda kanisani, sababu wakiona maisha wengine wamekamata, wengine wanaishi kulinganisha na kanisa haliambatani. Kanisani weko na maisha ingine, na nyumbani weko na maisha ingine, na kazini weko na maisha ingine, na hata kati ya marafiki maisha yao ni ingine. Sasa watu hawajui kuidentify, je, hawajui kukuhakikisha kusema kwamba je, huyu ni Mkristu au si Mkristu, huyu mtu ameshaokoka au bado hajaokoka. Dada mpendwa katika Bwana, mtu mkamilifu ni nani? Au Mkristu mwaminifu ni nani? Je, ni mtu yule anaomba kukanisa ya Wabaptiste au hapana? Ni mtu anaomba kukanisa ya Wamethodiste au hapana? Au yule anaingia kukanisa ya wa Katolika ndio Wakristo wa kweli, ama wa Pentekote au ni Waislamu?
Je, ni nani mwaminifu wa kweli? Nitakuomba dada mpendwa uweze kunifuata vizuri, na kweli ninaomba sana Mungu aweze kukutembelea kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu, haja kuguse na neno hili lipate kuwa na mafaa maishani mwako. Neno hili lipate kuwa na uwezo, impact mkubwa juu ya maisha yako. Naomba Baba, neno hili lipate kubadilisha maisha, neno hili lipate kuleta uwezo, neno hili lipate kurudisha uwepo wako maishani mwa watu, neno hili lipate kurudisha utukufu wako uliopotea katika maisha ya wengi. Neno hili Bwana lipate kuleta uamsho tena kwa wote ambao waliorudi nyuma. Baba, nimeomba neno hili Bwana lipate kuwa kama moto ya kubomoa na kuchoma kazi za shetani inayorudisha walio wako nyuma, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Baba Mtakatifu. Kwa ukweli, ndugu mpendwa katika Bwana, nimepata na kitu cha kwanza ambacho kinahakikisha kuonekana mtu huyu ni mwaminifu ama ni mtu amemwamini Mungu, neno la kwanza ni kusoma neno la Mungu, kusoma Biblia, kupenda neno la Mungu. Kweli, angalia leo kuna utofauti ya Mkristu na Mkristu. Kuna utofauti mkubwa ya yule aliyokoka na yule aliyokoka kweli kweli. Kuna utofauti mkubwa. Yule ambaye aliyeokoka utamwona wakati mmoja ekomu vya Mungu na wakati ngine ekomu vya dunia. Wakati ngine atakuwa mu vya Mungu, wakati ngine mu vitu vya zambi. Ndio maana nimesema kuna yule anasema ameokoka na yule ambaye ameokoka kweli kweli. Dada mpendwa katika Bwana, nitakuomba sikiliza neno la baraka. Biblia inaniambia katika Yoshua sura 1 mstari wa 8, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi ama kubarikiwa sana. Baba alibariki neno lake. Ndugu mpendwa katika Bwana, nimejua siku hizi kila mtu anapenda kubarikiwa. Kila mtu anapenda kuwa mwenye baraka, anapenda kujulikana. Kila mtu anapenda sifa, kila mtu anapenda maisha yake endelee, kila mtu anapenda apate amani katika nyumba yake, kila mtu anapenda kazi yake ibarikiwe, kila mtu anapenda asibakie pale bali kukue maendeleo kwa maisha yake, kwa watoto, kwa mke, kwa mume wake. Baba, nakushukuru kwa jina lako. Ndugu yangu mpendwa katika Bwana, nafikiri umesikia neno hili la muhimu ambayo neno la Bwana limesema ya kwamba kitabu cha Torati iliyo Biblia, iliyo neno la Mungu, kisiondoke kinywani mwako, maana kutafakari neno la Mungu, bali yatafakari neno yake mchana na usiku. Unahitajika kusoma neno la Mungu. Dada mpendwa, na wewe kaka, unahitajika kusoma neno la Mungu. Kila mmoja amejua ya kwamba katika Injili ya Yohana sura 1 kuanza mstari wa kwanza, kila mtu amejua ya kwamba Biblia inasema hapo mwanzo palikuwa neno, naye neno alikuwa pamoja na Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote viliumbwa na huyu neno. Dada mpendwa, ikiwa kweli kweli unataka kubarikiwa, ambatana na neno la Mungu.
Nakwambia shikamana na neno la Mungu. Nakwambia ingia katika neno la Mungu. Nasema zama katika neno la Mungu. Nasema ingia kichwa, miguu, mikono, mwili wote katika neno la Mungu. Sijakwambia uingie kipande, uingie wote, uzame, upotee katika neno la Mungu. Ni kusema uingie dipa katika neno la Mungu, sababu ukakuwa nje nje utakuwa vuguvugu, na kwa hiyo hautampendeza Mungu wako. Ndiyo maana uko na shindwa mu maisha, sababu neno la Mungu haijakuwa chakula chako cha kila siku. Nakwambia umeshindwa kwa maisha, hamna baraka, hamna maendeleo, hakuna kutulizwa kwa maisha, kwa sababu neno la Mungu haijapata nafasi ndani mwako. Ndiyo maana uko vuguvugu. Nisikilize mpendwa, na wewe kaka, unapenda kula chakula kila siku, unapenda kula chakula kila siku, unajaza tumbo. Na wengi mnanifuata, hauwezi ukapitisha saa 3 ama 4 haujatia kitu kinywani, sababu unapenda kula. Bali leo Mungu anakuambia kula neno la uzima, kula neno la uzima. Dada, wakati unasoma neno la Mungu na kutafakari neno la Mungu, ujue kwamba unampenda Mungu. Upendo wa kwanza kwa Mungu ni kulipenda neno lake, sababu Biblia inasema kwamba Mungu ni neno. Nakwambia ukalipenda neno la Mungu ni kwamba unampenda Mungu, na kumpenda Mungu ni kulipenda neno la Mungu, na kulipenda neno la Mungu sio kulisoma tu, bali ni kulisoma na kulitenda, ni kulisoma na kulitenda, ni kulisoma na kulitenda. Wakati unasoma na wakati unatenda, hapo unahakikisha kwamba Mungu yupo ndani mwako. Kwa sababu siku hizi za mwisho kuna watu wengi wanahubiri, sababu siku hizi wahubiri wanakuwa wengi, bali watendaji ni wachache. Wale wanahubiri ni wengi, kila mtu anapenda nene, bali wanaolitenda ni watu wachache sana. Ndiyo maana wanafiki wanakuwa wengi katika kazi ya Mungu, wanafiki wanakuwa wengi katika uaminifu, wanafiki wanakuwa wengi katika makanisa. Ndugu mpendwa katika Bwana, na wewe uko unanisikiliza, je, unalisoma neno la Mungu? Unalisoma mara ngapi? Je, umeshalipatia programu zako zote? Sababu hauwezi pitisha siku haujafanya kazi moja kila siku. Basi nakuuliza, hiyo programu yako ya neno la Mungu iko maisha yako au umeshasahau? Nimejua kwamba kuna wengi mlikuwa mnasoma zamani neno la Mungu, lakini sasa hamsomi tena. Zamani ulikuwa unapitisha usiku wote ukasoma na kutafakari neno la Mungu. Ndugu yangu mpendwa, ikiwa utamu wa neno la Mungu umeshapotea ndani mwako, ujue kwamba wewe ni kama mtu ameshakufa. Neno la Mungu linaleta uzima. Neno la Mungu ni tamu kupita chakula chote. Neno la Mungu ni tamu hata kuliko sukari. Pendeni neno la Mungu na ninyi mtaisha. Wakati na ninyi mtaishi, tafadhali. Wakati utalipenda neno la Mungu, Mungu ataonekana maishani mwako. Nakwambia, wakati utalitamani neno la Mungu, utalisoma usiku na mchana, utapitisha muda wako ukapenda kujua ukweli wa Mungu, ujue kwamba Mungu atakubariki, na ujue kwamba utaona mkono wa Mungu, na ujue kwamba hakutakuwa shida nyumbani kwako, sababu neno la Mungu ndiyo liliumba vyote, vitu vyote ambavyo unatamani kupata, vitu vyote ambavyo mwanadamu anahangaikia chini ya jua apate, vimeumbwa, vimeumbiwa na neno. Ndiyo maana wakati ukapenda neno ndani mwako, wakati ukakuwa na neno Mungu ndani mwako, ujue kwamba Mungu ataumba vitu ambavyo watu wengi wanatafuta. Wewe utatafuta kwa urahisi na hautatafuta vitakufuata.
Sababu Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na vyote vitawafuata. Dada mpenda, tafuta neno la Mungu. Neno la Mungu ndiyo uzima. Neno la Mungu ndiyo Mungu mwenyewe. Wakati utalipata ndani mwako, wakati neno la Bwana litandikwa katika kibawa cha roho yako, wakati neno la Mungu litakuwa kama chakula chako, na kuambia mpendwa, shida itakimbia nyumbani mwako. Nisikilize, shida itakimbia nyumbani mwako. Unajua sababu gani leo unalia? Kwa sababu hamna neno la Mungu ndani mwako. Unajua sababu gani leo una machozi na umekosa wa kukupanguza? Ni kusema hamna neno la Mungu ndani mwako. Unajua sababu gani umehangaika mpendwa? Kwa sababu haupendi neno la Mungu. Tunakuwa waaminifu wa vinywa tu, Wakristo wa vinywa tu. Unatangaza nje niko Mkristo, lakini haupendi neno. Unaweza sikia nyimbo asubuhi mpaka jioni, lakini mahubiri hautaki. Ikiwa mahubiri umelala usingizi, ikiwa mahubiri umetoka nje, ikiwa mahubiri umeongea na mwenzako, ikiwa mahubiri una chat ku Facebook kanisani, wakati wa mahubiri unakuwa unaongea na wengine hata ku WhatsApp. Wakati wa mahubiri unaleta kelele na hata unasumbua wale weko nasikiliza neno la Mungu. Hiyo neno ni la kwako, sababu Mungu amejua matendo unayolifanya kanisani. Wakati wengine wanasikia neno la Mungu, ndio wakati wewe kwenda kuchoo. Wewe kila siku hauwezi kosa kwenda kuchoo wakati neno la Mungu linahubiriwa. Bali siku ya leo Mungu anasema rudia katika neno, rudi katika neno, ndio utakutana na Mungu. Ukarudia katika neno la Bwana, ndiyo Mungu atabadilisha maisha yako. Na hiyo watu watakapokuona nje watasema kwamba wewe umeamini, wewe ni Mkristo wa kweli, wewe ni mwaminifu. Ndugu mpendwa, soma neno la Mungu, heshimia neno la Mungu linapohubiriwa. Hamjui ya kwamba wakati unadharau neno la Mungu wakati linahubiriwa, ni Mungu mwenyewe ambaye unamdharau. Kama mjuaki, wakati unakataa kusikiliza neno la Mungu wakati linahubiriwa, ujue kwamba umemkataa Mungu. Ndugu mpendwa, mtu yeyote ambaye anampenda Mungu akasikia neno la Mungu, hata ni wapi awe wapi, atasikia roho yake inagonga, atasema acha nipokee, hii ndio uzima wangu, neno hili ndiyo limenifanya nikuwe vile niko, wache niliheshimie. Dada, heshimia neno la Mungu na Mungu atakuheshimisha. Heshimia neno la Mungu na Mungu atakuheshimisha. Sikiliza neno la Mungu na Mungu atasikiliza maombi yako. Penda neno la Mungu na upendo wa Mungu utakuwa juu yako. Tafuta sana neno la Mungu na utaona mkono wa Bwana. Neno la Mungu ikuwe chakula chako cha kila siku. Neno la Mungu lipate kuwa kama maji yako ya kila siku. Neno la Mungu lipate kuwa kama kitanda chako. Haujaona, hujapata neno, haujawala usingizi. Sikiliza, fanya neno la Mungu liwe la muhimu sana maishani mwako. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie ulipende sana neno lake. Ulipende na ulipokee kwa roho yote. Ulipende na ulipokee kwa roho yote. Mungu akusaidie sana. Nimewaambia vitu ambavyo vinaonesha kuwa mtu ambaye anamwamini Mungu au mtu aliyemwamini mwaminifu wa kweli ni mtu ambaye anapenda neno la Mungu. Na hatua ya pili, mtu anayempenda Mungu au Mkristo wa kweli au mwaminifu wa kweli ni mtu wa maombi. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndugu yangu mpendwa, kupenda neno la Mungu ni uzima. Ni uzima. Acha nirudie kidogo sababu kuna verse moja, sura moja nilipenda uyaelewe. Hosea sura 4 mstari wa 6. Biblia inasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa yangu, iliyo neno la Mungu. Mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa Umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Sikia sasa hasara kwa yule yote ambaye amekataa neno la Mungu. Wakati umekataa neno la Mungu ni kama vile umekataa Mungu, na Mungu anasema vile umekataa neno langu na mimi nitakukataa, nitakataa watoto yako, nitaachilia watoto yako, sitajali tena nyumba yako. Dada mpendwa, unateseka, unaona shida nyumbani, naweza kwambia inawezekana ni sababu uliacha neno la Mungu, na Mungu amekuachilia, na Mungu amekuachilia, ameachilia nyumba yako, ameachilia uanguke sababu umekataa neno la Mungu. Umekataa neno la Mungu. Anasema mimi nami nitawasahau watoto yako. Mungu akumbuke watoto yako ni kwa sababu ya wewe umeshindwa kushika neno la Mungu, umedharau neno la Mungu, unatia kando neno la Mungu, inakuwa la midomo tu, lakini matendo umetenda yengine. Dada mpendwa, leo Mungu amekuita. Mungu amekuita, tafadhali. Ni wapi umesimama? Kitu gani inakutuma udharau neno la Mungu? Kitu gani inakutuma uachilie neno la Mungu? Asante, Mungu awasaidie, Mungu awakumbuke. Awakumbuke wote ambayo mko nanisikiliza, amitie nguvu kwa kupenda neno lake. Hatua ya pili, kitu ya pili kinaonesha Mkristo wa kweli ni maombi. Biblia inasema katika Zaburi 27 ama 27 mstari wa 4. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kuutafakari hekaluni mwake. Haleluya! Mpendwa, na wewe dada, na wewe kaka, Mungu anatupenda sana, ndiyo maana ametupatia neno hili. Dada mpendwa, iko vigumu sana kubarikiwa kwa maisha pasipo kupenda kuomba. Maombi ni kama vile silaha. Nakwambia maombi ni kama vile silaha kubwa. Pasipo maombi hautaendelea kimaisha. Pasipo maisha ya maombi utaona vikwazo na utaanguka kila mara. Pasipo maisha ya maombi utakuwa bure. Pasipo maisha ya maombi utakuwa zero. Sikiliza nikwambie, Wakristo wengi siku hizi wanabakia na maombi ya vinywa tu. Mimi ni muombaji, nilikuwa kanisani niliomba. Umeomba lakini Mungu ajibu maombi yako, sababu maombi yako umeomba maombi kwa midomo tu, na roho yako ikawaza kazi. Uko mbele ya Bwana na unawaza nyumbani, uko mbele ya Bwana unawaza yule alikukwaza, uko mbele ya Bwana na unaacha ulitukana wengine, uko mbele ya Bwana na umejaa na dhambi kichwani mwako, uko mbele ya Bwana na umeshindwa hata kujishusha mbele ya Bwana. Maombi yako ni maombi ya kiburi, bali Mungu leo anakuita upende maombi sana. Penda maombi sana. Maombi. Dada, dada, tangia asubuhi mpaka sai umeshaomba mara ngapi? Maombi yako iko wapi dada? Mbona mbele ulikuwa unaomba sana? Mbona mbele ulikuwa unafunga kutafuta uso wa Mungu? Mbona zamani ulifanya uwezekanayo uingie katika uwepo wa Mungu? Angalia huyo mtu ni Daudi, alikuwa anasema kitu moja nimetaka. Na huyo Daudi sio maskini, alikuwa tajiri, alikuwa mfalme, alikuwa na cheo, alikuwa mtu wa kujulikana, lakini anasema hivi vyote mimi sitaki mbele, kitu moja mimi nataka, nikae nyumbani mwa Bwana. Alitafuta kwanza uwepo wa Mungu. Tafuta uwepo wa Mungu kwa maombi. Umeshapoteza uwepo wa Mungu sababu ya kazi, umepoteza uwepo wa Mungu sababu ya ndoa, umepoteza uwepo wa Mungu sababu ya pesa. Angalia tajiri, ameona vyote ni bure, ameona vyote ni bure, cheo ni bure, kuitwa mfalme ni bure, lakini alitambua kitu moja cha muhimu, kukaa katika uwepo wa Mungu. Dada na wewe kaka, tamani uwepo wa Mungu kupita vyote. Tamani uwepo wa Mungu kupita vyote.
Nakwambia tena, uwepo wa Mungu ndiyo itakufanya, itakubadilisha. Wakati unaishi katika uwepo wa Mungu, maombi yako haitakawia kule kupata jibu. Wakati ukakua, ukazoea sana kukaa katika uwepo wa Mungu, Mungu atakapokutizama atasema huyu ndio mtoto wangu. Sikiliza nikwambie dada mpendwa, na wewe kaka, ikiwa wewe unakataa uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu kwako ni mpaka wa kusukume, na unaenda mbele ya Mungu mara moja kwa wiki, siku ya Mungu tu. Ujue kwamba ikiwa wewe umeshindwa kwenda kutafuta uwepo wa Mungu, takwambia kuna wengi sana wametafuta uwepo wa Mungu na wamekaa katika uwepo wa Mungu maishani mwao mote, wamekesha, wamelala mbele ya Mungu, wamelala kwa maombi, wamelala katika neno la Mungu, wamekesha, wamesema leo sitatoka mpaka nione mkono wa Mungu. Dada, tafuta uwepo wa Mungu katika maombi. Maombi iwe chakula, maombi iwe nguvu yako, maombi ipate kuwa furaha yako, maombi ipate kuwa katika programu yako. Ukaweka maombi katika programu yako, Mungu atakutetea. Ukaweka maombi katika programu yako, Mungu atakupigania. Ukaweka maombi katika programu yako, utaona mkono wa Mungu katika maisha ya watoto yako, utaona mkono wa Mungu katika maisha ya nyumba yako, utaona mkono wa Mungu. Nakwambia, tafuta uso wa Bwana katika maombi. Tafuta uso wa Bwana katika maombi. Maombi iwe chakula chako. Dada, mtu atabarikiwa aje kama hapendi maombi? Mtu atainuliwa namna gani na Mungu kama maisha ya maombi haiko ndani ya mtu huyo? Je, utabarikiwa namna gani? Je, utapata vile unatamani namna gani ikiwa kama hakuna maisha ya maombi ndani mwako? Tafuta sana uso wa Bwana kwa maombi. Unapenda sana Facebook lakini umeshindwa kuomba. Unapenda sana WhatsApp lakini umeshindwa kuomba. Unapenda sana telefone lakini umeshindwa kuomba. Unapitisha siku mzima ku Facebook bali umekosa kuomba. Na ku Facebook unakataa mahubiri, unapenda kuangalia mapicha hata ya wengine weko uchi. Mungu akuhurumie na akusaidie. Tafuta uso wa Bwana kwa maombi. Nasema tafuta uso wa Bwana kwa maombi. Nakwambia tena, tafuta uso wa Bwana kwa maombi, ndiyo utaona mkono wa Bwana utakuwa juu yako. Atakubariki, atakumbuka watoto yako, atakumbuka nyumba yako, atabariki mipango yako. Wakati tu ukitafuta uso wa Bwana kwa maombi. Maombi pate kuwa chakula cha kila siku. Maombi pate kuwa nguvu yako. Haleluya, haleluya. Oh, nani mtu wa maombi? Mungu anatafuta ni nani wa maombi, ni nani anayependa uwepo wake ili Mungu aweze kukutuma. Tafuta uwepo wa Bwana. Tafuta uso wa Bwana katika nyumba yako. Tafuta uwepo wa Bwana katika nyumba yako. Kwa mke wako pawe uwepo wa Bwana. Wakati wanaomba, mkono wa Bwana uonekane. Fanya iwezekanayo uwepo wa Mungu uwe katika nyumba yako. Watoto wapende Mungu, mke apende Mungu, mume apende Mungu. Sababu gani? Kwa sababu wewe umetafuta uso wa Bwana kwa maombi, umelala, umekesha kwa maombi ili upate uso wa Bwana. Haleluya, haleluya. Tafuteni uso wa Bwana. Tafuta uso wa Bwana. Punguza Facebook, bali tafuta uso wa Bwana. Punguza WhatsApp, bali tafuta uso wa Bwana. Fanya balance. Mara ngapi unaenda kwa uso wa Bwana, dada na wewe kaka? Wengi mnapitisha muda kwa kutukana watu, lakini mnashindwa kwenda mbele ya Bwana. Mnapitisha muda kwa kudharau wengine, lakini umeshindwa kwenda mbele ya Bwana. Unapitisha muda kwa kuteta wengine, lakini umeshindwa kutafuta uso wa Bwana. Sikiliza nikwambie mpendwa katika Bwana, kitu gani inakuzuia kuliko kudharau mwingine? Nenda umuombee ili Mungu akubariki na dharau ipotee, kuliko kutukana watu.
Watu, nenda waombee ili Mungu awasaidie. Mungu anatafuta watu wa maombi, watu wa kuchukua kuombea taifa lake. Mtu nani atasimama kwa kuombea taifa lake? Umelia kila siku, taifa langu limeteseka, taifa langu liko na shida. Mungu alikupatia hiyo taifa ipate kuwa yako, ile nchi ipate kuwa yako. Alijua kwamba wewe utakuwa solution kupitia maombi. Ombea taifa lako, ombea kabila lako, ombea familia yako, ombea wandugu zako, ombea rafiki yako, ombea jirani yako, ombea watu, ombea, ombea. Ndiyo kazi Mungu amekupatia. Ombea watu, ombea watu, ombea watu. Mungu akukuita ili uzarau wengine na kuteta. Watu ngapi umeshaombea na ukaenda kwa maombi, Mungu nipatie, Mungu nipatie, Mungu sina hiki, Mungu mimi nateseka, Mungu mbona mie, Mungu. Hiyo siyo maombi, hiyo siyo maombi. Kumbuka wengine, unasaulika kwanja shida yako. Nakwambia maombi ambayo yanampendeza Mungu ni ya kujisahau mwenyewe na kuombea wengine. Wakati utajisahau na ukakumbuka wengine, acha nikwambie, hapo unamchokoza Mungu kwa kukukumbuka. Nakwambia ukajisahau na unaombea wengine, unamwambia Mungu sasa unikumbuke. Ndio siri hiyo ya kupata, hiyo ndio siri ya kupata. Kumbuka wale wanateseka, kumbuka wagonjwa, kumbuka wenye shida, kumbuka wafungwa, uwaombee. Funga kwa chakula, uwaombee. Nakwambia uwaombee. Ndiyo maana Mungu alikuumba ili upate kuombea wengine. Mungu alifanya upate muda wa kuwa naomba, lakini unaitia ku vitu vingine. Dada mpendwa, kazi uko nayo ni kuombea, ni kuombea watu. Wangapi wanaombea wachungaji wao? Wangapi wanaombea wachungaji wao? Kazi mnabakia kuteta wachungaji, mnateta wachungaji, mnatesa wachungaji na kuwasema. Ombea mchungaji wako, ombea mchungaji wako, acha kumteta. Umejua udhaifu wake, basi umuombee. Ndiyo kazi, ndiyo maana Mungu alikuweka kwa hiyo kanisa. Ombea wachungaji unaowajua, ndiyo kazi Mungu alikupatia. Unakuwa unasema, oh, wachungaji hawana nguvu, wachungaji gani hawa, wachungaji gani hawa? Sasa kazi yako na wewe ni nini? Na wewe uko Mkristu gani? Unashindwa kuombea mchungaji, unashindwa kuombea wachungaji wadhaifu. Mungu anasema ombea, ombea wachungaji, ombea kazi ya Mungu, ombea wanakwaya, ombea wote wanafanya kazi ya Mungu kanisani, ombea watu, ndio kazi yako. Bali Mungu anakuita, punguza kuteta, punguza kudharau. Jukumu iko pale na kazi iko juu ya kichwa chako, ni maombi. Maombezi yako yanaweza badilisha mchungaji wako kama uju wake. Nakwambia maombi yako yanaweza kubadilisha mchungaji wako. Ukaombea mchungaji wako hatakuwa mtu wa uwezo. Mchungaji wako hana nguvu, hana uwezo, hana nguvu ya Roho Mtakatifu, sababu umeshindwa kumwombea. Wazazi wako wanaleta kelele kila siku sababu umeshindwa kuwaombea. Marafiki yako wanalewa sana sababu umekosa muda wa kuwaombea. Watoto yako wanakuwa kama makahaba, wanalewa pombe, hawana tena adabu. Ni kwa sababu wazazi mnashindwa kuombea watoto yenu. Maombi, maombi itaonesha kuwa wewe umemwamini Mungu. Ukakuwa mtu wa maombi, itaonesha kwamba wewe ni mtu ambaye unampenda Mungu. Maombi, ombea watu, jisahau, saulika shida yako. Haleluya. Mungu awabariki sana ninyi nyote mnaofuata. Kumbuka, ninakwambia vitu ambayo vinaweza onesha mtu ambaye anampenda Mungu au Mkristo wa kweli au mwaminifu wa kweli. Nilikwambia kwamba ya kwanza ni mtu yule ambaye anapenda kusoma neno la Mungu na mtu yule anayetafakari. Na ya pili nimekwambia ni mtu yule ambaye anaipenda kuomba na kuabudu Mungu. Haleluya. Dada mpendwa, na wewe kaka yangu, maombi ni kama silaha kubwa ambayo Mungu alituachia sisi. Akuweza asema hawezi kutuacha peke yetu, alitupatia silaha. Ni silaha. Askari gani anaweza kuwa katika vita bila silaha? Silaha yetu neno la Mungu na maombi. Sikiliza, wakati shida inakuwa mingi nyumbani kwako, nisikilize.
Siku ya leo ni kweli uko na shida, uko na shida dada yangu. Hata kama unakaa kati ya marafiki umejifanya kama vile hauna shida, ni kweli uko na shida. Ukaangalia vizuri nyumbani mwako uko na shida tena kubwa, tena kubwa sana. Nakwambia uko na shida, uko na shida. Mungu anajua tatizo lako, anajua problem yako. Shida imekusumbua. Unaweza fika fasi watu wanacheka, ukacheka we ni cheko ya nje tu, lakini ndani uko na kidonda ya shida iko nyumbani kwako. Wewe kaka na wewe dada yangu, nawaambia kila siku, mimi sijue shida yenu, sijue problem yako, na hata ukanyambia mimi hakuna kitu nitafanya. Kuna mmoja tu ndiye anayeweza. Nitakwambia dada, kwa hiyo shida yako kutoka, kwa kukua mabadiliko katika maisha yako, kwa wewe kupata furaha ya kweli, kwa wewe machozi yako yaweze kupanguziwa, kwa wewe kuondoa hiyo kilio na kuleta kicheko kinywani mwako na katika roho yako. Neno moja ni katika maombi, ni katika maombi. Maombi maana yake unamuinvite, unamuita Bwana, unamualika Bwana. Ndio maana ya maombi, kumwambia Bwana akuje akupiganie, akuje akutetee, akuje aonekane, akuje afungue mlango, akuje alete jibu. Ndio maana ya maombi. Kwa nini umelia? Wengi nimeshangaa, watu wanasema wanajua Mungu, lakini wanapitisha muda mrefu kwa kulia. Bali Mungu anasema acha kulia, acha kulia. Mungu amejua kilio chako. Anasema dada, acha kulia, kaka yangu, acha kulia. Mungu amesema umelia sana, umelia sana, lakini amesema muombe tu kitu moja na yeye atatenda, atatenda, atatenda. Tatizo ile iko kwa sababu watu hawaamini kwamba Mungu anaweza kujibu maombi yao. Ndiyo maana wameacha kuomba. Watu wameshindwa kuomba sababu hiyo imani hakuna. Na maombi bila imani ni kupitisha muda bure. Mara kumi ungeliacha. Wakati unaenda mbele ya Mungu, uamini kwamba hapa niko, Mungu yupo mbele yangu, hapa niko, jibu yangu liko na Mungu na nitalipokea. Neno lote nitasema, Mungu atalijibu. Neno lote nitamwambia, Baba atatenda. Dada mpendwa, na wewe kaka, maombi. Maombi itahakikisha wewe kuwa ni Mkristu wa kweli. Sasa nisikilize. Kuna tatizo fulani. Kuna watu wanaomba, wanaomba sana, lakini maombi yao haisikilizwi. Inawezekana umeomba vibaya. Maombi ambayo inamchukiza Mungu ni wakati unaenda kuomba, unakamata msalaba kamuti, unatia mbele yako, unawasha buji ama mshumaa kwa lugha nyingine. Watu wamewasha na kutia msalaba na ka statue ama kamzimu kakitu mwaka plastic hapo juu ya hiyo msalaba. Dada mpendwa, hiyo inaleta chukizo mbele ya Mungu. Nakwambia ni kama uko naabudu sanamu. Inaweza ikakuumiza kitu nimekwambia, lakini ujue ni ukweli, ni ukweli wa kweli. Ndiyo maana uko nalia na huoni mabadiliko, sababu unahuzunisha Roho Mtakatifu kuliko Baba akupatie jibu, bali ni kama unamdharau tena na kumfanya Mungu akuwe kama ile mabuji au ile mamshumaa na msalaba unaweka mbele yako. Dada, maombi unayoifanya ni kwa imani. Imani haihitajiki kitu mbele. Tumia imani yako ya kwamba Mungu yupo. Toa hiyo msalaba, tupa kale kamti ya msalaba pembeni na uende mbele ya Mungu kwa imani, na yeye atakujibu. Wengine wanabeba statue ama kitu ka plastiki kama Bikira Maria. Wandugu, unaweza tumia hiyo kitu mnaita kama chapelet, kama kitu rosari, I don't know what. Mpendwa katika Bwana, sikia nikushauri. Acha kumdhihaki Mungu. Wache kumdhihaki Mungu. Soma Biblia. Ni wapi Biblia inasema tuombe kwa kutumia hiyo mavitu ya kuhesabia?
Ni wapi ndugu mpendwa? Biblia inasema, Paulo anasema, ni nani aliyewaroga? Ni nani? Fungua macho na uone. Biblia inasema kwamba kuna watu weko na macho lakini hawaoni, weko na masikio lakini hawasikii. Watamihubiri mara ngapi ili mjue ukweli? Yesu anasema siku inakuja na imeshafika ya kwamba waabudu wa kweli watamwabudu Baba katika roho na katika kweli. Hapana kuweka msalaba mbele yako, hapana kuweka kamuti mbele yako, hapana kuweka mshumaa mbele yako. Kwa roho na kwa kweli, kwa roho na kwa kweli. Parabashanto. Mungu akusaidie dada mpendwa, upate kujua kuomba Baba katika roho na katika kweli, ili Mungu akusaidie. Nimeomba Mungu akusaidie, Mungu akusaidie na ajibu maombi yako. Haleluya. Maombi itaonesha kwamba wewe ni Mkristo wa kweli na kwamba wewe umeamini kweli na umemjua Mungu na unampenda Mungu. Tunaomba Yesu. Yesu alikuwa anapitisha muda wake kwa maombi. Mara ngapi sisi kama Wakristo tunaweza jiita Wakristo wa siku za mwisho, lakini hakuna maisha ya maombi? Mwache kujiita Ukristo. Ukristo ni maombi. Uaminifu wa kweli ni maombi. Acha niwapatie mfano wa ndugu yangu wa Kristo, mnisikilize. Sikiliza. Tunasema kila siku Waislamu, lakini wanaheshimia programu yao ya maombi. Wanaomba mara 5 kwa siku, mara 5 kwa siku. Ichapo wanaomba miungu, bali wanaheshimia miungu yao mara 5 kwa siku. Sasa sisi ambao tunamjua Mungu wa kweli na Bwana wetu Yesu Kristo, tunamjua Roho Mtakatifu, yeye moto wa kweli, tulipasha kuwa naomba hata mara 10 kwa siku. Dada, ondoa udhaifu wa maombi. Ondoa udhaifu wa maombi. Hiyo udhaifu uko nayo haitokani na Mungu, inatokana na shetani na mapepo wanakuletea hiyo udhaifu ili ushindwe kuomba. Baba amesema simama. Baba amesema simama kwa maombi. Simama kwa maombi. Mbona zamani ulikuwa unaomba? Mbona zamani ulikuwa unasoma neno la Mungu? Mbona zamani ulikuwa na kesha kwa maombi? Mbona zamani ulikuwa unatafuta uso wa Mungu? Ile upendo wako umeenda wapi? Umeenda wapi? Biblia inasema kesheni na muombe, sababu hamjui siku wala saa mwana wa Adamu atakuja. Inasema tena kesheni na muombe ili mshinde majaribu ya shetani. Wakati Mungu anatuita tukeshe kwa kuomba, na wewe unarudia nyuma. Sikiliza, hamuka. Ni wakati wa kuamka kwa maombi, ni wakati wa kuamsha familia yako kwa maombi. Na kuambia dada, kaka, rafiki mpendwa, ni wakati wa kuleta maombi katika nyumba yako kwanza, ya kwanza ndani mwako, na ulete hiyo maombi katika nyumba yako, katika nyumba yako. Utasemaje kwamba umeokoka na hakuna maombi ya familia nyumbani kwako? Utasemaje umeokoka umeshinda kuambia mzazi wako twende tuombe pamoja? Utasemaje unaokoka unashinda kuita ndugu zako ama wadogo yako ya kwamba tuombe pamoja? Dada na wewe kaka, ni wakati wa kuleta maombi katika familia, ni wakati wa kuleta maombi katika wandugu, ni wakati wa kuleta maombi katika marafiki. Haleluya! Leta maombi, leta maombi. Mungu anajua wewe unaweza kuleta hiyo maombi. Ni wewe uko unanisikiliza, mko wengi mnanisikiliza. Ni wewe, hapana kuangalia baba yako, hapana kuangalia mama yako au mke wako au mume wako, hapana kuangalia watoto. Ni wewe. Mungu anasema leta maombi kati ya warafiki, leta maombi kati ya ndugu, katika familia yako. Ni wewe, leta maombi, rudisha hiyo uhai wa maombi katika nyumba yako. Haleluya. Mumesaulika kwamba Biblia inasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Mtamtumikiaje na mnashindwa kuomba? Mtamtumikiaje na mnashindwa kusoma neno pamoja? Mtamtumikiaje? Hamjui kwamba kuna watu walitoa familia yao kwa kumtumikia Mungu, Baba iko mkazi ya Mungu, mama iko mkazi wa Mungu, dada wa kwanza mpaka mtoto wa mwisho, wote weko mkazi ya Mungu. Familia ya wafanyakazi wa Mungu, familia ya wafanyakazi wa Mungu. Na wewe utajiweka mhesabu ya watu gani? Simama, leta maombi katika nyumba yako. Mungu amesema umelala sana, umepumzika muda mrefu na shida yako inaongezeka na unalia sana, bali leo kufatana na neno la leo, leta maisha ya maombi katika nyumba yako. Hacha kudharau wengine, bali leta maombi. Hacha kutukana wengine, bali leta maombi. Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Tunakuwa wadhaifu, udhaifu unakuwa mengi. Watu wamejaza makanisa, wamejaza makanisa, lakini hakuna maisha ya maombi. Hakuna maisha ya maombi. Mchungaji wote ambaye kuna nisikiliza, sukuma watu kwa maombi. Inakuwa siku za mwisho. Inakuwa siku za mwisho, ni wakati wa kuomba sana. Ni wakati wa kuomba sana. Mmelala sana, amka, amka, toka katika usingizi wako. Oh, Baba, saidia watu, saidia, saidia watu. Saidia Baba, saidia. Ni wakati wa kuombea nyumba yako. Nyumba yako iko inashuka kwa shida siku kwa siku. Nyumba yako iko tatizo kila siku. Mambo hayaendeki. Unajaribu kufanya hii, hakuna kinaendeka. Mnapanga hii, ni kwa sababu hakuna maombi. Na ndiyo maana shetani anamichezea. Shetani anachezea nyumba ambayo hakuna maombi. Kuna utaona nyumba nyingine watoto wote hawakamatiki. Ni kwa nini? Hakuna maisha ya maombi. Wakati mnaomba ni kama mnamkaribisha Bwana. Wakati mnaomba ni kama mmefungua mlango kwa Yesu Kristo aje na atawale nyumba yenu. Wakati mnaomba, na hapo ndio Bwana amesema wawili au watatu watakapokusanyika kwa jina langu, niko katikati yao. Dada, kama mjakusanyika na familia yako pamoja kwa jina la Yesu, ujue kwamba Bwana hayupo pale. Mungu anakuja nafasi nyumba ambayo inakaribisha Mungu kwa maombi. Wewe baba na wewe mama, munaomba kunyumba yako na watoto. Mbona unahangaikia sana kazi, unashindwa kuleta maombi? Unashindwa kuleta maombi na mnakuwa mnalaumu, mnatukana nchi, mnakuwa sema oh, mainchi ya Ulaya, mainchi ya Marekani, mainchi nchi inafanya nini? Ni wewe umeshindwa kuombea watoto yako, umeshindwa kupitisha muda mbele ya Bwana. Nchi ya kwa ubaya, nchi haina ubaya. Ombea vijana, ombea watoto na Mungu atafanya kazi. Amini kwa maombi yako kwamba ukaomba Mungu atabariki watoto yako. Ukaomba watoto yako wataogopa Mungu. Ukaomba wazazi yako watatembea njia ya Mungu. Omba ndio kifunguo chako. Haleluya. Haleluya. Kitu ambayo kitaonesha kwamba mtu amemjua Mungu ni mtu yule anayesoma neno la Mungu. Ni mtu yule ambaye anasoma neno la Mungu ni kama mtu anampenda Mungu, na yule ambaye anafanya maombi. Na hatua nyingine ni mtu wa kimya. Haleluya. Haleluya. Nitapenda unisikilize dada. Mnajua kwamba Biblia inasema kwamba mtu azuiaye kinywa chake na ulimi wake atajilinda nafsi yake. Ukimya nao ni silaha ya Bwana. Ukimya ni silaha kubwa. Sikiliza niwaambie, hapo ndio peko siri kubwa ambayo watu wengi hawajuaki. Mtu wote ambaye anazoea kuwa kimya, fanya angalisho na wale watu wa kimya. Wakati anapata shida yuko kimya. Wakati unamtukana yuko kimya. Hakuwazi vibaya na nyamaza. Fanya angalisho na wale watu. Ni watu weko hatari sana. Watu wa vile Mungu anawapigania sana tena sana. Wakati umenyamaza ni kama vile umemwacha Mungu haje akupiganie. Ni kama vile unamwacha Mungu aje akutetee. Bali wakati unaanza kusema sema, unatukana watu ama unasema unatafuta kujipigania, hapo ni kwamba unamwambia Mungu, acha mimi peke najua nitajitetea.
Dada mpendwa, na wewe kaka, ni mzuri kunyamaza, ni mzuri kunyamaza, bali kimya chako iwe katika maombi. Kimya chako iwe katika maombi. Nimeshawahi ona watu shida kidogo anapeleka ufasi yote. Oh, mimi niko na shida, mbona mie tu ndio wa mateso ya mie, mimi nikia kushindikiza wengine, mie ile ni laana. Nyamaza, hapana kujilaani mwenyewe. Sema maneno ya kweli. Kama unahitajika kusema, hujibariki mwenyewe. Kama unahitajika kusema, tabiri, prophesy upon your life. Tabiri juu ya maisha yako, tabiri juu ya watoto yako, tabiri juu ya nyumba yako, tabiri juu ya kesho, tabiri juu ya kazi yako. Hapana kujilaani. Unakosa cha kusema, ni vizuri unyamaze. Mungu awasaidie sana. Ni kitu cha muhimu sana. Dada mpendwa, na wewe kaka, ukimya itakufanya wewe kuwa mtu wa hekima. Ukimya itakufanya wewe uonekane kuwa mtu mkubwa. Watu wengi wamezarauliwa sababu ya kusema tu, kusema sema. Alikuwa mtu wa kuheshimiwa sababu ya kusema sema tu, na watu wanamuona wa bure. Bali kuna mwingine sababu ya ukimya anaonekana kuwa mtu wa hekima na wa kuheshimika sana. Na ukimya leo ikapita, utaonekana kuwa mjinga. Basi kwa hiyo, kwa hekima ya Bwana unapasha kutia vitu kubalance. Mungu akusaidie. Na nyinyi wa mama wengi mnabomoa manyumba yenu sababu ya kusema sana. Sababu ya kusema sana. Hapana kusema, hapana kutukana. Just ingia kwa maombi na unyamaze. Kimya chako itakupatia hekima. Kimya chako, ukimya itakujengea nyumba yako. Ukimya itakupatia baraka. Ukimya itakupatia furaha. Ukimya itakupatia heri. Ukimya itafanya watu wakuheshimie. Haleluya. Mungu awabariki. Wakati umenyamaza, Bwana atakutetea. Wakati unanyamaza, utaona furaha ya Bwana. Wakati unanyamaza, jibu lako litakuja. Wakati unanyamaza, ni kama unamwambia Bwana, kuja unipiganie, sina la kusema, bali wewe unajua yanayopitikana. Mimi sitasema Bwana, basi nakuachia vita hii. Biblia inasema vita yetu sio ya mwili na damu, bali ni ya katika kiroho, ya falme juu ya mafalme. Basi nyamaza na Mungu atakupigania. Haleluya. Acha kulia na unyamaze. Mwachie Mungu nafasi afanye kazi. Haleluya. Hatua ya nne, kitu ambayo kinafanya mtu kuonekana kwamba anampenda Mungu au kwa kama ni mwaminifu na ni Mkristo wa kweli, ni mtu yule anayejua kupeana, anayejua kupana, kupatiana, kusaidia. Haleluya. Luka inasema, Injili ya Luka katika sura ya 6 mstari 38 ama 38 au 38, 39, okay? Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Haleluya. Kama vile niliwaambia hapo mwanzo, kila mtu chini ya jua anapenda kubarikiwa. Kila mtu anapenda kuona mkono wa Mungu, lakini tunashindwa kutoa. Toa, peana na wewe utapewa. Ukakataa, nikusema ukakataa kupatiana, ukashindwa kusaidiana, na wewe hautasaidiwa. Ya kwanza, kuliko kusaidia, watu wanakuwa wanakataa kupeana. Wanakumbuka mambo ya kale ya kwamba mimi nilisaidia wengine, basi nimeshachoka. Nilisaidia kama mtu mwana hata akanikorofia. Nilisaidia mtu lakini leo amekuwa amenitukana. Nilisaidia mtu lakini leo amenigeuzia mgongo. Nimesaidia mtu lakini hana shukurani. Nilisaidia mtu lakini leo, leo, leo. Ndiyo, leo, leo mtu anakufanya vile, ndiyo na sheria. Basi unisikilize dada, kufuatana na neno la leo, hapana kuvunjika moyo wakati unasaidia mtu. Hata kama yule mtu ulisaidia na kurudisha mabaya, ikawezekana umsaidie tena kama anahitaji msaada wako. Biblia inatuambia ya kwamba imesemewa kwa watu wa kale kwamba mpende jirani yako na mchukie adui yenu. Bali mimi nimewaambia, asema Bwana Yesu, wapendeni maadui zenu na waombeni wale wanaowatesa. Haleluya! Ninyi wote mkanisikiliza, naomba ukimya. Haleluya! Ndugu yangu, saidia watu.
Usichoke kusaidia watu. Usichoke kusaidia watu. Wakati unachoka kusaidia mtu, ni kama vile unamwambia Mungu, nakataa msaada wako. Ukachoka kusaidia watu, ni kama vile unafunga mlango wa baraka wako. Toa na wewe utapewa. Toa na wewe utabarikiwa. Toa na wewe utasaidiwa. Ndiyo neno la Mungu. Dada, hata kama wale walikutendea vibaya, Mungu hajakuruhusu urudishe kisasi. Mungu hajakupatia ruhusa urudishe kisasi. Oh, mimi nachoka. Hapana kuchoka. Sikia nikwambie neno moja. Ninyi nyote ambao mnasaidia, ninyi nyote mnajitoa kwa Bwana, hapana kuchoka kusaidia. Endelea kutoa, endelea kusaidia. Mungu atakukumbuka, Mungu atabariki maisha yako, Mungu atakutetea, Mungu atakubariki. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna kitu ingine cha muhimu sana, kitu kitahakikisha kwamba mtu ameokoka ni ukweli. Hiyo ndio hapo baada hiyo tutaongea, ndio penye tutamalizia. Haleluya. Hiyo ni nukta la mwisho, tena la maana, tena la muhimu sana. Nitakuomba do not be disconnected. Hapana kutoka kuachilia mahubiri. Fikiria, fika mpaka mwisho. Kitu cha ukweli, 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 tena ukweli. Nukta ya sita ambayo itahakikisha kwamba mtu huyu ni mwaminifu au ni mtu ambaye amempenda Bwana ni ukweli. Yohana 6, Yohana 14 mstari wa 6. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi. Haleluya. Ndio moja hiyo. Ndugu mpendwa katika Bwana, wakati unaishi katika ukweli, wakati unaishi katika ukweli, ujue kwamba unamkaribisha Mungu. Hiyo ndio nukta ya mwisho, nitapenda uikamate na samani. Kwa nini? Sababu uongo umekuwa wengi. Uongo, watu wanasema uongo inakuwa kama laissez-passer. Uongo inakuwa kama identity yao. Uongo inakuwa kama funguo. Uongo inakuwa kama msaada ya watu. Uongo inakuwa kama sijui nitataja kitu gani. Dada, kaka, rafiki, ikiwa kama umeishi katika uongo, ujue kwamba maisha yako iko hatarini. Ikiwa kama umeishi katika uongo, ujue kwamba umebomoa nyumba yako. Ikiwa kama unaishi katika uongo, ujue kwamba uko mtu ambaye amelaaniwa. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema katika Yohana 8 sura 44, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Hasemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa waongo. Dada, kaka, rafiki mpendwa, kama unasema uongo, shetani ndiyo baba yako. Narudia tena, hata kama unaombaga kanisani, hata kama uko mwimbaji, hata kama uko mhubiri, ukakuwa na uongo kwa ulimi wako, Mungu si baba yako. Biblia inaniambia kwamba shetani ndiyo baba yako. Na ndiyo maana wengi watakosa mbingu sababu ya uongo. Wengi watakosa kuona uso wa Baba sababu ya uongo. Wamemkataa Mungu kwa kusema uongo. Uongo ni laana. Uongo sio baraka. Uongo ni kifo. Uongo hakuna furaha. Katika uongo hakuna jibu ya kusaidia. Wakati unasema uongo ni kwamba uko na laani nyumba yako. Sema ukweli, kubali kufa kwa ajili ya ukweli. Kubali wakutundike sababu ya ukweli. Yesu ni kweli. Sema ukweli, sema ukweli. Ukweli ipate kuwa funguo kwako. Ukweli ipate kuwa baraka yako. Uko unaona wazazi wanadanganya watoto. Kama vile niliambia watu siku moja, Wazazi wanafundisha watoto yao kusema uongo. Mtu anamtafuta baba, anaambia mtoto, wewe uambie kwamba mimi siko. Baba, unaharibu nyumba yako bila kujua. Uko na roga nyumba yako. Uko na roga nyumba yako kwa kusema uongo. Wamama wana uongo, wanadanganya waume wao, wanadanganya. Kudanganya itajenga nyumba yako. Ndiyo maana Biblia inasema mwanamke mjinga huibomoa nyumba yake. Sema ukweli hata kama itakupeleka kwa kifo. Sema ukweli hata kama wanataka kukutundika. Sema ukweli hata kama wanasema watakumaliza. Sema ukweli. Kubali kufa kwa ajili ya ukweli. Kubali kufa kwa ajili ya ukweli. Ukweli ipate kuwa silaha yako. Mbona mtaishi katika uongo? Mbona mnasema uongo na mnaenda kuhubiri? Mnaleta maushuhuda ya uongo, mnashuhudia uongo hata kanisani. Uongo muogopi hata madhabahu ya Bwana. Kwa nini kuleta ushuhuda ya uongo? Kwa nini? Mungu asaidie sana watu. Mungu asaidie. Unatoka kusema uongo, unaingia kanisani, haleluya, na unaanza kusema kwa lugha. Umejidanganya mwenyewe, umejiroga mwenyewe. Tubu kwanza dhambi ya uongo. Nakwambia tubu saa mbele dhambi yako ya uongo, kisha uende uabudu na usome neno la Bwana. Uongo na kazi ya Mungu ni vitu mbili haviendi pamoja. Uongo na uimbaji ni vitu haviendi pamoja. Uongo na mahubiri haviendi pamoja. Uongo, uongo, uongo na kazi ya Mungu ni vitu viko opposite. Mungu awasaidie sana. Chunguza maneno yako. Watoto mnadanganya wazazi. Watoto mnadanganya wazazi. Hiyo ni laana mnajiletea. Hata kama mzazi wako ajui, ujue kwamba umejilaani. Biblia inasema mpende Bwana, mheshimu baba yako na mama yako. Kuheshimu safe par inaendana pamoja na ukweli. Wakati unasema uongo, hata kama mzazi ajue, uko na jilaani mwenyewe. Sema ukweli. Hata kama unaona mzazi wako atakuwa, kubali kusema ukweli. Ukweli inapotea kumanyumba. Wazazi wanadanganya watoto, watoto wanadanganya wazazi, wamama wanadanganya wabwana, wabwana wanadanganya wabibi. Nani atasema ukweli? Nani atasema ukweli? Kanisani wachungaji wanadanganya, Wakristo wanadanganya. Ukweli uko wapi? Mbona ukweli umepotea? Mbona ukweli umepotea? Mungu asaidie sana. Mungu atusaidie wandugu. Mungu atusaidie ukweli urudie katika manyumba yetu. Mungu asaidie sana, kusaidie wewe mama, wewe baba na wewe kijana. Mungu akusaidie upate kujua ukweli. Ukweli ipate kuwa ndani mwako. Ukweli ipate kuwa kama pumzi yako. Mungu akusaidie ukatae uongo, ukatae uongo kwa jina la Yesu. Hiyo pepo ya uongo na ikemea sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo. Pepo ya uongo toka, una nafasi. Mungu akusaidie dada na wewe kaka. Ukweli ipate nafasi, ukweli ipate kutawala maisha yako ili upate kuona uso wa Mungu. Haleluya. Basi tutaenda kuomba. Tutaenda kuomba dada mpendwa, tutaenda kuomba na wewe kaka yangu. Inawezekana uko na hitaji fulani, tutaweza kuombea mahitaji. Unaweza mama unanyandikia au unaweza nyandikia, tunaweza kuomba pamoja. Ni wakati wa kuomba. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu akubariki sana Alba. Mungu awabariki wote ambao mko mnanifuata. Bali tunakuwa wakati mzuri wa kuomba. Haleluya. Basi jiandae, jiandae, jiandae. Jiandae tuombe. Yes, sawa. Oh, yeah. Haleluya, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana Park, Mungu akubariki sana. Tunaenda kuomba, tunaenda kuomba. Sijue hitaji lako, sijue shida lako. Leo tumeongea kuhusu vitu sita ambao vinaonyesha mtu anayempenda Mungu.
Ni mtu au Mkristo wa kweli ni mtu anayesoma neno la Mungu, ni mtu ambaye anayependa kuomba, ni mtu anayekuwa na ukimya, ni mtu ambaye anayejua kupana, na mtu ambaye anayejua hata kuhubiri, na mtu yule ambaye anayejua hata kusema ukweli. Haleluya.
Ee Mungu wetu, tunakuabudu.
Mungu akusaidie mahali pote ulipo.
Ni Bwana, tunakuabudu.
Haleluya.
Wewe ni Mungu, tunakuabudu.
Haleluya. Basi tutaenda kuomba, tutaenda kuomba, tutaenda kuomba. Bali mbele ya kuomba nitapenda tena kuwakaribisha wandugu. Ninawahitaji sana mfike siku ya Mungu. Tuna mahubiri moja ya muhimu sana. Na wale wote walifika siku ya Mungu ambao walipita waliona kabisa kulikuwa moto. Kulikuwa moto. Kama wale walikuwa siku ya Mungu mko nanifuata, jaribu kutia ushuhuda fulani. Siku ya Mungu iliyopita kulikuwa moto kabisa. Nilipenda kabisa kuwakaribisha mje mtutembelee siku ya Mungu. Kutakuwa neno la uzima, kutakuwa neno la moto zaidi. Kwa kweli siku hizi sitawadanganya na kuambia ukweli wa Mungu. Mungu yuko anafanya kazi hapo kanisani. Ikiwa unahitaji address basi uniandikie hata kwa Facebook. Nimewakaribisha wote mje msikie sasa neno la kweli na utauhisi uwepo wa Mungu. Na kuomba kabisa unisaidie hata kukaribisha marafiki, majirani. Kama mtahitaji address nitawapatia, tunatumia huko English and Kiswahili. So you are all welcome in the presence of God this coming Sunday. Don't miss. Please, we need you, we need your presence. Tunaanza service yetu na saa 6:30. Karibu sana na walika kwa wingi, mje muhisi msikie nguvu za Bwana ambao Mungu anaanza tenda hapo hapo kanisani. Basi tutaenda kuomba kwa dakika hii. Taomba basi, funga macho. Ya kwanza nitaombea wale wote ambao wanajua hawajampokea Yesu Kristo kwa kama vile Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na wale wote ambao walirudia nyuma katika dhambi. Na kama unatamani kweli kumrudilia Yesu, nitakuomba uombe pamoja nami. Basi tuombe. Baba katika, sema pamoja nami. Baba, katika jina la Yesu, nimekuja tena mbele yako. Mimi nimetambua kwamba niliacha njia yako, nikatembea katika giza, katika dhambi. Bali siku ya leo Mungu, nimekuja kwako nikamkubali Yesu Kristo kuwa kama vile Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana, usihesabu makosa yangu yote. Mimi ni wako kweli, nimetubu dhambi zote hata za zamani. Leo Bwana, unioshe, unitakase, unifanye nikuwe mpya, nitakase kabisa, na jina langu liandikwe katika kitabu cha uzima wa milele. Nimeamini kwamba Yesu Kristo alikufa na kufufuka kwa ajili yangu. Bwana, na leo nimekupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana, unikumbuke utakapokuja, niwezeshe Bwana niwe tayari ili nipate uzima wa milele katika jina la Yesu Kristo. Na wewe ndugu mpendwa ambaye uko na tatizo, inaweza kuwa magonjwa, inaweza kuwa shida, nitakuomba gusa mahali uko na una tatizo, na nitaomba ushuhuda, sababu nimejua kwamba Mungu wetu yuko anafanya makubwa. Tenda kuombea wagonjwa, na kama uko na shida basi uamini tu. Mkono wa Mungu si mfupi. Mungu anaweza kukugusa hata pale uko. Just kitu moja, tumia imani yako. Ni wakati wa kuamsha imani na ni wakati wa kutumia imani yako ili Mungu aweze kukugusa kupitia mtandao uko nafata kwa hiyo wakati. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuinua na ninakubariki kwa hiyo dakika. Nimeamini kwamba mkono wako si mfupi. Baba, nimejua kwamba nimeungana katika kiroho mimi na ndugu zangu wote ambao weko nanifata kwa kufata mahubiri ya leo na kwa maombi hii, kama vile neno lako lasema, wawili au watatu wanapokusanyika kwa jina langu, mimi ni katikati yao. Baba, nimeamini kwamba wewe ni katikati yetu.
Ndiyo maana nimekuomba Bwana, kwa ajili katika uwepo wako kuna miujiza na kuna utukufu. Kwa hiyo utukufu Bwana, naomba shika magonjwa ya dada huyu, chukua shida yake, chukua tatizo lake. Nimezikemea, nimekemea, nimekemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tatizo toka, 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 toka. Pepo zote zinaleta shida, pepo zote zinaleta magonjwa na kukemea. Moto juu yako, moto juu yako, moto, moto, moto kwa jina la Yesu Kristo. Nasema toka, nasema toka. Asante Bwana. Bwana muguse, Baba muguse, Baba muguse, Baba muguse. Haleluya. Wache Mungu akuguse, wache Mungu akuguse. Naamini kwamba umesikia nguvu moja, naamini kwamba umesikia nguvu moja yanakugusa sai. Wache Roho Bwana akuguse, wache Roho Bwana akuponye. Pokea uponyaji wako, pokea. Nasema pokea kwa imani, nasema pokea muujiza wako, nasema pokea jibu lako. Hekaya basandera babusha. Father, Baba mtembelee sai, Baba mtembelee sai. Nasikia kabisa nguvu za Bwana. Wache Bwana akuguse. Pokea sasa, pokea tena, tena, pokea tena, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, asante Bwana, na kushukuru Mungu kwa jibu naleta. Asante kwa kumponya dada yangu na kaka yangu huyu. Umejua hitaji lake na shida lake. Bwana, usiku wa leo ipate kuwa siku ambapo ameona jibu. Siku ya leo ikuwe siku ambayo Bwana umemtembelea. Asante Mungu wa uwezo, asante Mungu wa baraka. Mubariki ndugu na mponye dada, pokea katika jina la Yesu Kristo. Asante. Mungu awabariki sana. Nimeomba Rajabu niombee karama ya uimbaji. Sawa, asante. Mungu akubariki. Acha tukuombee. Mungu wangu, nimeomba kwa ajili ya ndugu Rajabu, Bwana mkumbuke. Ni kijana, ni ndugu anapenda kukuimbia. Baba umubariki, mpatie nguvu ya uimbaji, wamushe kipaji cha uimbaji. Na wote weko nanisikiliza Bwana, ikiwa ni watumishi wako, ikiwa ni waimbaji na hata walirudi nyuma, Bwana naomba wasimamishe. Pokea, pokea. Baba, amusha kipaji hiki, Baba amusha kipaji cha kukusifu. Baba watumie kimaajabu, Baba watumie kimaajabu katika uimbaji. Wapatie kiu, wapatie hamu ya kukuimbia, wapatie hamu ya kufanya kazi. Na wale weko na kuimbia Bwana, ongeza kipawa, ongeza hiyo nguvu ndani mwao. Asante Bwana, wakutumike katika usafi wa roho na katika ukweli wote. Pokea ndugu mpendwa, kwa jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana Rajabu, Mungu awabariki sana. Sijui kwamba kuna mwingine. Asante, asante, asante. Ninafurahi sana tena, nilipenda kuwakaribisha wandugu na wakumbusha tena siku ya Mungu. Karibuni sana, tunawahitaji kabisa kanisani. Kutakuwa mahubiri ya kweli ya moto, kuja pokea baraka yako. Ndiyo uko na kanisa yako, kama unaishi Tucson, tafadhali umekaribishwa. Usikose siku ya Mungu hii, tutakukaribisha kwa furaha. Kama ni address uniandikie tu, alafu nitakupa address. Kama ni namba ya simu uniandikie hata ku Facebook, nitakujibu saa yoyote. Haleluya. Basi Mungu, tunaanza saa 6 Fabrice, tunaanza saa 6. Asante sana, Mungu awabariki. Tunaanza saa 6:30 ama 12h30. Karibuni tena na Mungu awabariki wapendwa na ndugu, na muwe na usiku mwema. Nafurahi kwa kunifuata kweli. Mungu akipenda tena siku ya tano tutakuwa pamoja, bali inawezekana naweza kutumia English ili wengine nao waweze kubarikiwa. Unaishi wapi? Oh, mimi naishi Tucson ndugu mpendwa. Haleluya. So sawa, Mungu awabariki. Ni wakati wa kusikia tena wimbo.
Damu yako Baba inaweza yote.
Haleluya. Sawa, usinisabu siku ya Mungu. Usinisabu. Na ukafika kanisani uniambie kwamba ni kwa sababu nilisikia mahubiri ndio maana nilipenda nikuje hapo, utanipatia moyo.
ya mimi kuendelea. Basi karibu sana na wote mko nanifuata, na usije peke yako, karibisha kuja na wandugu, kuja na marafiki, majirani, wadogo wa baba, muje kanisani. Tunawangojea siku ya Mungu na saa 6. Karibuni, na ikiwa unahitaji usafiri uniite mapema, na Mungu awabariki sana. Amen. Na wahitaji sana. Sawa, Mungu awabariki na usiku mwema. Sawa, leo tunaenda sana na hiyo wimbo. We appreciate for your prayer, Pastor. Thank you, Fabrice. May the Lord bless you. Asante, Mungu akubariki sana. Usikose kabisa, usikose, don't miss this coming Sunday. There will be a powerful message. You will be blessed and the power of the Holy Ghost will be upon your life. Hallelujah. Yes.
Ee Mungu wetu tunakuabudu, Ee Mungu wetu tunakuabudu, wewe ni Bwana, tunakuabudu, wewe ni Mungu, tunakuabudu. Bwana wa mabwana, tunakuabudu, wewe ni Mungu,
Okay, sawa. Nilikuwa nawaambia asante.
tunakuabudu, tunakuabudu,
Abudu na mimi Baba Mfalme, bila kukosa kuabudu Baba. Leo nimesikia nimebarikiwa. Yes.
tunakuabudu, Baba, Baba, tunakuabudu, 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 tunakuabudu,
Haleluya. Haleluya. Yesu ni Bwana. Tunakuabudu. Yes. I think this song, Pastor. Naomba Mungu akubariki. Andika tu damu ya Yesu kwenye YouTube. Haleluya.
Bwana Yesu, pokea sifa, pokea sifa. E Bwana Yesu, pokea sifa. Bwana wa mabwana,
Again, don't miss this coming Sunday.
pokea sifa.
We will welcome you. We be grateful to welcome you.
Alpha Omega, pokea sifa.
We be happy to see you among us. Then we will praise and worship and hear the word of God together. Hallelujah.
Mwokozi, pokea sifa.
Oh my God. Sawa, basi Mungu awabariki na usiku mwema. Mshare na waomba sana, share hiyo message ni ya muhimu sana kwa kila mmoja. Tumia marafiki na wajirani. Asante sana na usiku mwema. May the Lord bless you. Amen. Bye.